Rahmani Rahim. Ukumbusho baada ya habari. Husifiwa watu kwa mengi mazuri wayafanyayo, huwa kwa kuwapa moyo wafanye vyema zaidi. Lakini wapo wanaosifiwa kwa utajiri wao tu na watu wengine wakapenda wawe karibu nao, kwa kuwa mkono wa asante hukunjuliwa na msifiwa. Lakini pia wapo wanaohusudu kusifiwa kwa maovu yao. Hao ndo wana macho lakini hawaoni kwayo. Pengine dhara na rada zilizowarudia wenzi wao hapa hapa duniani kabla hawajafa ni kawaida tu kwake. Hii ni mifano ya wasifi wao, na wapo wanaosifiwa kwa uzuri wa sura, basi hujivunia umbo kama vile wapo usingizini, wanawaotea wenzi wao mapungufu. Wapo pia wasifi wao kwa ushujaa wao, walifanya makubwa kwa mataifa yao au hata kupigana vita pia. Tunapoziangalia sifa za kila aina kwa binadamu, yatupasa tuziunganishe na sifa za uchamungu. Hapo sifa huwa imepata mwelekeo. Kiongozi huwa amejitambua, mzuri wa sura huwa amejikagua, tajiri naye hujiuliza tokako, shujaa na mpiganaji akajijadili juu ya ushujaa na sababu ya kupewa sifa njema kwa ushujaa wake. Wote hawa wenye sifa njema, baada ya kujijadili na kujiweka vyema kiimani, basi hawatazishinda sifa zote njema kiimani na kiakhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu wa mwisho amepambwa na Mola wake ili awe kigezo chema kwetu, ili tumwige. Lakini je, tunamwiga kweli? Tunampenda kweli? Tumemwelewa kisawasawa? Masahaba walipenda kila wakati wawe karibu yake, wakimsoma sio kumsema kama tunavyosema na sisi. Kila afanyalo, alisemalo na alichukialo kwao lilikuwa somo tosha. Waliishi naye wakiamini ni mtume wa kweli, maana aliyodhihirika hata mbele yao mengine aliwasangaza kwa ajabu zake. Alikuwa mtambuzi wa tabia za masahaba zake, naye pia akiwarudi na kuelekeza. Alikuwa nabii mwenye hikma, huruma na utu usiomithilika. Alikuwa akifikiri kesho ya mkusanyiko wa umma, huku akiuhofia umma wake usije kuwa hasarani siku isiyo na mwombezi, bali wengi watategemea shufaa atakayoiomba kwa Mola wake. Huyo ndiye bwana wa kupendwa na wote, mapenzi ambayo ni zaidi ya wazazi wake mtu, mali yake au watoto wake. Lingekuwa swali hili la kulifaharia kila muumini kumuuliza mwenziwe, basi tungeulizana, ni nani kama Mtume Muhammad? Ni vizuri tumwige, kwani yeye ana kila sifa na fani, bali kateuliwa na Mola wake sifa maalum ambazo wengine hawanazo. Hatuwezi kumjua Mtume Muhammad bila kuisoma sira yake, kuanzia nasabi yake iliyopitia mapote matatu ya mzao wa wazee wake, kama lilivyoanzia jina la kwake hadi babu yake aitwaye Adnan. Kuna linalofuatia likamalizia kwa Nabii Ismail, na kuna linaloanzia Nabii Ibrahim hadi Nabii Adam, juu yake amani. Nabii Adam kinasaba, tarehe inaelezwa ni babu wa 83 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vizuri tusome juu ya matukio yaliyokabiliana nayo Mtume Muhammad kimaisha, utotoni hadi kuhitimika kiumri wake. Hapa utamjua na utamwiga, na ukiiga kwa bidii yako na yangu, basi tutakuwa ni wenye kufuzu hapa duniani na huko akhera tunakoelekea sote. Wito zaidi kwa vijana wa zama zetu hizi ambazo wamepuuza mengi ya kumwiga mtukufu huyu wa daraja. Vijana, halla halla na sala, utii kwa wazazi, epukeni maovu yaliyoshamiri, jisemezeni na kusudieni kujikomboa na majanga kwa kuzisoma, kuzisikiliza na kuzipima sifa hizi ambazo ni za kipekee. Yale aliyotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa matamanio ya nafsi yake, ni maagizo kutoka kwa Allah ambaye hulka yake ni kitabu chake Qur'an. Hasemi wala hakuwa akitenda kwa matamanio yake, bali ni wahi ulioteremshwa kwake. Ukimpenda Mtume, mpende kwa yote mazuri na maagizo aliyokuja nayo. Huo ni ukumbusho. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.